Mchezo umemalizika, mchezo wa mwisho wa Simba Sports Club ndani ya Sudan, michezo ya kimataifa ya kirafiki. Tuko na mashabiki wa Simba Sports Club wanaopatikana hapa Sudan na wakiwa wamejitokeza kwa wingi leo kuja kutazama mbungi. Simba tumeiona leo, vipi kama shabiki, imekukosha, imekuingia akilini Simba hii ya leo?
Siku zote unaambiwa katika mpira au katika maisha yoyote katika dunia, negativity ndio ushindi kwako. Pale unapokosea ndio unajifunza zaidi kuliko unaposhinda. Kwa hiyo kwa leo Simba imecheza kawaida kusema ukweli. Timu ilicheza chini sana. Performance pia leo haikuwa nzuri kama tulivyoitarajia. Na hisi ni kutokana na injury ambazo zimetokea maybe na baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza kwenye position zao. Tukianzia tumeona Banda amecheza namba 6 leo, amejitahidi, ametuonyesha kwamba yeye ni kijana na anatumia nguvu zake katika kucheza mpira. Vile vile injury ambazo zimetokea zimevuruga plani za mwalimu na umeona imepelekea kwamba Simba kucheza katika kiwango ambacho sicho ambacho tunakitarajia katika siku zote kinachocheza.
Na kwa mara ya kwanza unaona lineup imetoka, sabu zilikuwa chache sana, watu wengi wakawa na mshtuko. Wewe ulipokeaje pengine?
Mimi Simba naiamini. Simba naiamini kwa sababu katika timu ya Simba mpaka wamesajiliwa ina maana wote wanafaa katika timu. Kwa hiyo yoyote anayepewa nafasi anacheza. Nikutolea mfano Nasoro Kapama, watu wengi walimbeza wakati anasajiliwa, lakini anachokionyesha hapa ni maana ni kwamba ukipewa nafasi itumie. Wewe unaona tofauti kati yake hapo na beki mwingine alivyocheza leo? Ni ametulia, amepossess mpira vizuri, area balls amecheza vizuri. Yani in short kwamba Simba mimi nilivyoona kikosi au kila mchezaji anayecheza katika kikosi cha kwanza, mimi namwamini, sina mashaka naye.
Na umemsifu kweli kweli Kapama. Inawezekana kupitia mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki Kapama anaweza akawa amekata zile kelele zote zilizokuwa zinasambaa mitaani juu ya performance yake.
Kuna vitu viwili, mpira eza uongelee kiushabiki ama kiufundi. Ukiongelea kiushabiki utaleta ubishi wako ambao always wa Tanzania tunao, lakini kiufundi Kapama mtu. Kapama kwa upande wangu amekata kelele za watu wote ambao walikuwa wanambeza mwanzoni.
Ukipanga first 11 yako ya Simba unaanza na Kapama?
Inategemea sasa tactical ya mchezo, kwa sababu sometimes Sako mzuri lakini kuna baadhi ya mechi yaanzi. Sometimes anaweza akawa Chama mzuri lakini kuna baadhi ya mechi yaanzi. Kwa nitaangalia mpinzani wangu anacheza naye nani na natarajia nini katika hiyo mechi katika siku hiyo. Nikiona Kasoro Kapama anaweza kucheza katika nafasi na muanzisha kama kocha alivyoona leo anaweza kuanza.
Umepata nafasi ya kusimama na kocha Zoran Maki, kipi unaweza kumshauri kuelekea michuano ya kimataifa?
Kumshauri ni kwamba timu iongeze juhudi. Kuna baadhi kama nilivyosema mwanzoni, kuna baadhi ya makosa madogo madogo ambayo yanaweza kufundishika na kurekebishika katika mabeki na safu ya katikati hapo katika midfielder, kwa sababu kuna space nyingi hapo wanaziacha, maadui wanapenyeza sana mipira katika sehemu ya katikati. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba aangalie, aongee na wachezaji hasa upande wa midfielder hapa ili waweze kuongeza sehemu ambapo pamepungua.
Simba yako hii imetosha kuelekea michuano ya kimataifa?
Imetosha kwangu mimi, ni basi tu kuongeza vitu ambavyo vimepungua, lakini imetosha kwangu mimi kabisa kabisa.
kabisa
Tunaenda klabu bingwa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Tumepata mtazamo wa shabiki lakini ni kiufundi sana kutoka Sudani ndiko madini yalipo. Wingi wa dhahabu huku na wingi wa mashabiki wa soka ambao wanaujua kwelikweli mpira. Natumai umeenjoy kutoka hapa Sudani. Yes?
Simba.